Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ikhwani fillah, katika darsa yetu ya leo tutafundishana hadithi moja ambayo imebeba dua, na dua hii tukiisoma khalisan min qulubina, yani khalisa liwajhi llahi wa min qulubina, tukiisoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukaomba Mwenyezi Mungu kupitia dua hii kutoka moyo wetu au kutoka nyoyo zetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataipokea dua hii. Na dua hii ni dua ambayo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimfundisha binti yake Fatima binti Rasulillah, kama ilivyopokewa katika Sahihi Muslim na kama ilivyopokewa katika Al-Baihaqi. Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema ya kwamba jaat Fatima ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kwa babake ambaye ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja waqad taibat, na alikuwa amechoka, alikuwa ameolewa, alikuwa na kazi nyingi ndani ya nyumba, ana watoto wadogo wawili waliofuatana, Al-Hasan na Al-Hussein, na kutengeneza chakula na kuangalia nyumba. Na zamani walikuwa wakipewa mtama wa kisaga na mikono, kulikuwa hakuna mashine ama unga ambayo iko tayari, ilikuwa kila kitu wanatengeneza from scratch. Sasa alikuja ikiwa amechoka, wahia tatlubu alkhadima, amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba apewe mfanyikazi ataka usaidizi ndani ya nyumba. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwa na watumwa ambaye angempatia wawe ni kama wafanyikazi wake. Akaambia ma indi shay, sina lolote. Na angalia mawqif, binti anapopata shida, baadhi ya wazee hufunga milango akiambia wewe na mume wako shauri yenu. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Msichana wake akiwa na shida anaweza kumkujia na anamtatulia kulingana na uwezo wake. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam hakumwambia mbona Ali hakusaidii, ni mume wako, ni masulia yako, kwa nini yeye hatekelezi jukumu la yeye? Aliangalia maadamu msichana amemkujia kwake, aliangalia yaweza kufanya nini. Hakutaka kujua Ali mambo yake. Na hivi ndio ilivyo uslubu katika masaili ya ndoa. Akija nyumbani msichana wako ya kulalamikia, usiulize mume wako mbona hakusaidii, wewe msaidie kadri ya uwezo wako, arudi. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi sina uwezo wa kukusaidia hivi sasa, wama indi khadim, na sina mfanyikazi ambaye naweza kufanya kusaidia katika mambo yako ya nyumba. Pia faida ulama wanatoa katika hadithi hii ni kwamba baadhi ya wanaume japokuwa wana uwezo hawataki kuwasaidia wake zao ndani ya nyumba, wakawapatia wafanyikazi, wakiambia kwamba kwa nini wahitaji, nyumba iko hivi, lakini wewe siku moja kaa ndani ya nyumba uachie huyo mtoto. Maashara almuslim, si aibu kumsaidia mke wako hata kama kumwandikia mfanyikazi, laisa biaib, wala haimaanishi mke wako ni mvivu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia wewe, kwani huwezi kufanya kazi peke yako, uko na watoto wawili wadogo na nyumba? Hakuangalia mlango wote kabisa, hakuangalia. Alikuwa yataka kumsaidia, lakini pia uwezo alikuwa hana. Akafanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alipokuja Fatima ameeleza shida yake na hana uwezo wa kumsaidia, lakini alimwelekeza kwa yule ambaye anaweza kumsaidia, naye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala msichana wake, akamwambia soma dua hii, Na dua hii mwaisoma, lakini siri ya dua hii unapolala, unapoisoma ujue ni dua ya Fatima binti Rasulillah aliyofundishwa na babake Mtume Mwenyezi Mungu. Allahumma rabba as-samawati as-sab' wa rabba al-arshi al-azim rabbana wa rabba kulli shay munzil at-taurata wal-injila wal-furqan faliq al-habbi wan-nawa a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun binasiyatihi Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay wa anta al-batinu falaysa dunaka shay iqdi 'anna ad-dayn waghnini min al-faqr. Maneno mazito. Allahumma rabba as-samawati as-sab', akisema ewe Mola, Mola ambaye ni mlezi, Arab ni mlezi, tena ni mlezi ambaye anayesimamia mbingu hizi saba. Wa rabbal arshi al-azim, kando na mbingu saba Mwenyezi Mungu ndio mlezi na ndiye Mola wa mbingu saba na ndiye Mola wal arshi al-azim, kiti cha enzi al-arsh. Rabbana wa rabba kulli shay, bali wewe ni Mola wetu na Mola wa kila kitu. Akaomba dua kuonesha makhluqat al-azima, kuonesha wewe ni Mola wa mbingu saba na wewe ndiyo Mola wa kiti cha enzi na wewe ndio Mola wetu na Mola wa kila kitu. Munzila at-Taurata wal-Injila wal-Quran, wewe ndio ulioshukisha at-Taurat, kitabu alichopewa Nabillahi Musa alayhi salam kwa Banu Israil, wal-Injil, kitabu tukufu alichopewa Nabillahi Isa alayhi salam kwa Banu Israil, wal-Quran al-Azim, na kitabu tukufu cha Al-Quran al-Azim aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema anta al-awwal, wewe ndo wa kwanza, falaysa qablaka shay, hakuna aliyekuja kabla yako. Wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, na wewe ndo utakuwa wa mwisho hapa duniani. Na inakuja maana yake kwa mwisho, hakuna atakayekuwa baada ya Mwenyezi Mungu pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoamrishwa tarumbeta ipigwe na watu wote, wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, waliokuwa kwa mbingu na ardhi wote watakufa, mpaka atabakia Jibril na hamalat al-arsh na malakal maut, pia wote watakufa. Kullu shay'in halikun illa wajha. Kisha Mwenyezi Mungu atauliza akiwa peke yake, akiwa peke yake Mwenyezi Mungu atauliza, na hakuna mtu hata mmoja, wala hakuna kiumbe hata mmoja. Atauliza, limanil mulku al-yawm, ni nani ndo aliyekuwa na ufalme leo? Ufalme ni wa nani? Limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani? Limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani? Hakuna mtu anajibu. Kisha Mwenyezi Mungu atajibu, lillahi alwahid alqahar, falaysa ba'daka shay wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, na wewe ndo wa mwisho, hakuna atakayekuja baada yako. Kisha wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, na wewe ndio uliodhihiri, hakuna aliyekuwa juu yako. Wa anta al-batilu falaysa dunaka shay, na wewe ndio aliyekuwa karibu, hakuna aliyekuwa karibu zaidi chini yako. Iqdi anna ad-dain, ewe Mola nifungulie milango na unilipie deni hili ambalo niko nalo. Niko na deni, nifungulie milango nilipe deni hili. Wa aghnina min al-faqr, waghnina min al-faqr, na utufungilie ukwasi na utajiri, tuepukane na ufakiri na umaskini tuliokuwa nao. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma qalaha abdun, na hii dua si ya Fatima peke yake, Bali yaeleza ya kwamba si ya Fatima binti Rasulillah, ma qalaha abdun, mja yoyote hata ambaye hatasema dua hii, illa Mwenyezi Mungu qadha dainahu, Mwenyezi Mungu humlipia deni lake, wa aghnahu min alfaqr, na Mwenyezi Mungu akamuondoa katika ufakiri na hali ya uzito aliyokuwa nayo. Maashara almuslimin, dua hii ni dua ambaye ni adhim, dua ambaye ni tukufu, dua ambaye ukilala watakana usome. Allahumma rabba as-samawati as-sab'i wa rabba al-arshi al-azim, rabbana wa rabba kulli shay, munzil at-taurata wal-injila wal-Qur'an, Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, iqdi 'anna ad-dayn waghnina min al-faqr. Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam alipofundishwa dua hiyo na babake, amekuja kuomba usaidizi kwa babake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ikiwa na uzito, lakini ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuweza kumtatulia njia na kumfungulia milango na kumsahalishia, na lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpatia suluhisho Fatima, akamwambia, mwanangu, mwelekee Mwenyezi Mungu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamfariji Fatima na Allah akamsahalishia mambo yake. Faida nyingi twapata kutoka hadithi hii. Faida ya kwanza, msichana ikiwa ameolewa yuataka usaidizi ndani ya nyumba, si aibu, asaidiwe. Kukaa na watoto siku nzima pamoja na jikoni, pamoja na nguo, pamoja, si kazi rahisi. Ikiwa uko na uwezo wa kumwandikia mfanyikazi ama msaidizi, fanya. Usiwe hasid kwa mke wako. Jambo la pili, faida ya pili tunayopata ni kwamba wewe ukiwa ni baba na msichana wako amekuja kukueleza shida yake, usimfukuze. Ar-Rasul hakufanya hivyo, alimpokea akamsikiza msichana wake. Kwa nini wewe ni babake? Ama ukishamtoa ukimwambia nimekuozesha, na yule mume akisema kabilt, majukumu yameenda, lakini kesho akiachwa huyo msichana majukumu yake inarudi kwako wewe baba. Jambo la tatu, kama baba, jaribu kumsuluhishia msichana wako shida zake bila ya kumlaumu mume wake, kusema mbona mume wako hakufanya hivi, mbona hakufanya hivi. Wewe kama baba angalia waweza kufanya nini, kama alivyofanya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jambo la mwisho, binti yako akikulalamikia na amekuja anaeleza shida na wewe huna uwezo wa kumtatulia, mpatie suluhisho nyingine ambaye ndo suluhisho bora, nayo mwelekeze kwa yule ambaye anayetatua suluhisho za watu wote. Ni nani anayetatua suluhisho za watu wote? Nani anayetoa suluhisho kwa tatizo la watu? Allah subhanahu wa ta'ala. Kila yawmin huwa fi sha'n, kila siku Mwenyezi Mungu hutatua ya watu, na leo mwelekee Mwenyezi Mungu akutatulie yako. Na Fatima akaelekezwa kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alimfariji. Maashara almuslimin, hii ni dua adhim ambayo tutakana tujifundishe, na si hasa kwa Fatima, na mtu yoyote atakayeomba dua hii Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia anaweza kulipa deni na anamuondosha, anamweka mbali na ufakiri na umaskini. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila balaa na fitna. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala abarikie ndoa za watoto wetu na ndoa zetu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie watoto wetu wanapooana wakae na waume zao kwa wema na salama. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala awafungulie watoto wetu milango ya riziki ya khairi. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tusiwe sababu ya kuvunja nyumba za watoto wetu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadla zake atufungulie milango tuweze kulipa deni zetu, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala Atufariji, atuweke mbali na umaskini na ufakiri. Allahumma rabba as-samawati as-sab' wa rabba al-arsh al-azim rabbana wa rabba kulli shay faliq al-habbi wan-nawa munzil at-taurata wal-injila wal-furqan. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay wa anta al-batin falaysa dunaka shay. Allahumma qdi 'anna ad-dayn, Allahumma qdi 'anna ad-dayn, Allahumma qdi 'anna ad-dayn waghnina min al-faqr. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.